Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuzitaka sala na salam zimwendee mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Babul islah baina nas. Huo mlango mwingine unaohusu sulh. Wasulhu khair. La khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin baina an-nas. Fattaqullaha wa aslihu dhata bainakum. Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum. Anasema Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala, mlango huu ni wa 31, babul islah baina an-nas wa annahu khair. Mlango unaoelezea sulh baina ya watu na kwamba jambo hili ni jambo la khairi. Qala Allah ta'ala, la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bisadaqatin. Hakuna khairi katika wingi wa minongono yao, illa man amara bisadaqatin, isipokuwa khairi ipo kwa yule ambaye aliyekuwa na kazi ya kuamrisha watu kutoa sadaka, au maarufin, au kufanya wema wa kuamrisha wema, au islahin baina nnas, au kusuluhisha baina ya watu waliogombana. Khairi ipo katika mambo haya. Minong'ono yetu yote ambayo tutakayokaa huko ambako tunakokaa, ili tuwe katika khairi lazima tuwe na haya: amara bisadaqa au amara bima'rufin au amara bi islahi baina nnas au aslaha baina nnas. Wa qala ta'ala wasulhu khair. Na akasema Allah katika sura An-Nisa aya 128, na sulhu ni jambo zuri, ni jambo la khairi. Waqala ta'ala katika Anfala ya kwanza, fattaqullaha waslihu dhata bainikum, mcheni Allah na msuluhishane nyinyi kwa nyinyi yale ambayo yanayopatikana katika husuma. Kusiwe na tabia ya kuendeleza magomvi, tuwe na tabia ya kusuluhishana sisi kwa sisi, na hasatan watu kusuluhishana ndugu. Yani ugomvi wa mtu na ndugu yake ni bora zaidi usuluhishwe kuliko mtu na rafiki yake au mtu na jamaa yake, na kabla ya hapo mtu na mzazi wake. Na watu wamefitiniwa na masala haya ya kugombana na wazazi wao, na mtu akajiona yupo sahihi sana, mtu akajiona yupo sahihi kwamba baba hanisikii, baba hanipendi, au hapendi watoto zangu au kadha. Akakatana na baba yake zaidi ya mwaka, miaka miwili mitatu, yeye akawa anapita, baba anapita, au mama anapita, yeye anapita. Na haya kwa maisha yetu mara nyingi yapatikana kijana baada ya kuanza maisha na kuoa na kujiona na yeye sasa anatakiwa angalie watu wake, angalie familia yake, ya wazazi tena yameshapita. Bali inawezekana mtu akawa hana ugomvi na wazazi wake, lakini asiwaangalie, lile likawa limekuwa na sura ya muqataa pia. Si lazima mgombane na wazazi, lakini unaweza ukawakata wazazi wako kwa kutokuwahudumia, kutokuwajulia hali na wakiwa hai. Qala ta'ala fi al-Hujurat aya 10, innamal mu'minuna ikhwa, hakika waumini ni ndugu. Faslihu baina akhawaykum, basi tengenezeni, suluhisheni baina ya ndugu zenu.
Udugu huu usivunjike. Udugu wa imani ni udugu mzito kuliko udugu wa damu. Al-akhillau ba'dhuhum al-akhillau yawmaidhin ba'dhuhum li ba'dhin aduwwun illa al-muttaqun. Hakika marafiki hawa ambao ima ni urafiki wa damu au urafiki wa ujamaa, siku ya kiyama watakuwa ni maadui. Illa almuttaqun, isipokuwa wacha Mungu. Wacha Mungu ndio ambao hawawezi kuwa maadui abadan. Wala shak wacha Mungu ni waumini. Almuttaqun waliokusudiwa hapa ni almu'minun, wale wenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa udugu wao ndio hauvunjiki, ndio usiokuwa na kasoro. Innamal mu'minuna ikhwa faslihu baina akhawaykum. Qala rahimahullahu ta'ala fima naqalahu an Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kullu sulama minan nasi alayhi sadaqatun kulla yawmin tatlu'u fihi ash-shams ta'dilu bayna ithnayn sadaqa tu'inu ar-rajula fi dabbatihi fatahmiluhu 'alayha aw tarfa'u lahu 'alayha mata'ahu sadaqa wal kalimatu at-tayyibatu sadaqa wa bikulli khatwatin tamshiha ila as-salati sadaqa wa tumitu al-adha 'an at-tariqi sadaqatan. Muttafaqun alayh. Anasema al-Imam an-Nawawi hadithi aliyonukuu kutoka Abi Huraira qala, anasema radhiallahu ta'ala anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anasema mtume wa Allah sala na salamu ziwe juu yake, kullu sulama minan nasi, kila kiunganishi cha kiungo na kiungo, kila kiunganishi cha kiungo na kiungo. Sulama ni mifsal, na mwanadamu ana viungo 360, 360. Ukimkatakata mwanadamu kwa vile viunganisha mwili na mwili, mwili wake mzima, ana viunganishi 360. Basi kila kiungo cha mwanadamu, kila kiungo cha mwanadamu kinavyokuwa kinafanya kazi ili kumfanya mwanadamu aende katika utendaji wa mambo mazuri ya kiibada, kiungo kile kinaandikiwa sadaka. Yaani mathalan, ili wewe uinuke hapo, kila kiungo lazima kifanye kazi. Na ukitaka kujua kwamba ili uinuke vizuri kila kiungo lazima kifanye kazi, upatwe na msuli, mshipa tu mmoja ukaze, utaona namna gani karibu mwili ubavu mzima unaweza ukakataa ukainuka kiubavu mmoja, huyu mwingine ukawa bado unataka ubaki chini. Kwa hiyo kwa kule kuinuka kwako ukaanza kupiga hatua moja, hatua ya pili mpaka msikitini, hatua moja, hatua ya pili mpaka hija, hatua moja, hatua ya pili mpaka madrasa, hatua moja, hatua ya pili mpaka nyumbani. Sawa, yale maunganishio ya mwili yote, kullu sulama minan nasi alayhi sadaqa. Kisha akaanza kutaja mifano, kula yaumin tatlu fihi shams. Tena sadaka hii apata kila siku ambayo Allah inachomozea, jua linachomoza kwa huyo mwanadamu katika hivyo viungo vyake. Taadilu baina lithnaini sadaqa, mtu ambaye anaye wahukumu watu wawili waliogombana kwa uadilifu, akatumia maungo yake na mwili wake katika kufanya kitendo hicho, basi hiyo ni sadaka. Tuinu rajula fi dabatihi, ukamkuta mtu yupo kwenye mnyama wake, hawezi kumpanda mnyama kwa sababu amepatwa na jambo la maradhi, ukamchukua ukamweka juu ya mnyama wake. Mwingine kwenye baiskeli hawezi kubeba mzigo vizuri, mkaa Mzigo mkubwa au mzigo wa mihogo, viazi umemwelemea, kaangusha baiskeli, ukasaidiana naye kuinua, kasimamisha vizuri, kisha akaelekea kule alikokuwa anaelekea. Hiyo pia ni sadaka, kwa sababu yaliyofanya hapo ni vile viungo vyako. Fatahmiluhu alaiha au tarfa lahu alaiha mataa, au kamuinulia mzigo wake ukamwekea juu ya mnyama wake. Sadaqatun, hiyo ni sadaka. Lakini si hivyo tu, wal kalimatu tayyibatu sadaqa, na maneno mazuri ambayo utaongea na nduguyo Muislam, hiyo pia ni sadaka. Wa bikulli khatwatin tamshiha ila salati sadaqa, na kila hatua unaopiga kwenda msikitini kuswali ni sadaka. Watumitul adha ani tariqi sadaqa, na kuondoa uchafu njiani ambao utawaudhi watu, au jiwe au mwiba au kadha, kitu chochote ambacho kitaingia katika kuudhi watu njiani, hiyo ni sadaka. Muttafaqun alayhi. Wa maana ta'dilu bainahuma tuslihu bainahuma bil adl, kawasuluhisha watu wagomvi kwa uadilifu. Wazi? Wa hadha huwa mahallu shahid fi hadha albab. Katika hadithi ni vizuri sana kuijua hadithi mahallu shahid. Hata kama uijui basi uitafute. Nakumbuka kwa Sheikh Abdul Muhsin sana tukisoma katika kutubu sita, hasa nakumbuka mimi sana katika Sunan Ibn Majah, kila hadithi tukisoma lazima alete munasaba. Lakini kuna baadhi ya hadithi zingine minasaba yake imejificha. Sheikh anasema wallahi mimi sijauona munasaba wa hadithi na mlango, lakini inawezekana ikawa ni hivi au inawezekana ikawa ni hivi. Inawezekana atajaribu kufanya takrib maalumat, inawezekana ikawa ni hivi, ikawa ni hivi, lakini bado haujawa wazi. Lakini almuhimu ni kwamba hawezi muallif kuleta mlango kisha chini yake akaleta aya au hadithi isiyokuwa itakuwa inanasibiana na ule mlango. Na mara nyingi ndio zinapatikana fiqh za ulama hadith. Wanasema wanachuoni fiqh al-Bukhari fi tarjamatihi, kwamba fiqh ya al-Imam al-Bukhari mara nyingi sana utaikuta kwenye nini? Kwenye tarjama yake. Akileta tarjama kisha ataleta aya au ataleta hadithi, itakuwa ni athar. Hata kama athari ile itakuwa haiendani na shuruti za kitabu chake cha as-sahih, ataleta hivyo hivyo qila au qala biduni isnad, ili isije kaingia katika sahih pamoja na dhaifu na kadha, lakini muhimu anakusudia kutaka kuleta fiqh na munasaba wa kile ambacho kiko katika tarjama. Wazi? Wakati mwingine Imam Bukhari analeta babu almuslim man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, kisha chini analeta hadithi almuslim man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Hii tarjama inakuwa sambamba na nini? Na hadithi moja kwa moja kuonyesha ile munasaba. Imam Bukhari anasema babu alilmu qabla alqawli wal amal, kisha analeta maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbi. Kama kule kuna alilmu qabla alqawli wal amal, na huko kuna fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Alilm qabla qawli la ilaha illa Allah. Naam. Qala rahimahullah ta'ala فيما نقله عن أم كلثوم بنت عقبة بن أبي معيط رضي الله عنهما قالت سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ليس الكذاب الذي يصلح بين الناس فينمي خيرا أو يقول خيرا. متفق عليه. Asema adhana sawa. عن أم كلثوم بنت عقبة بن أبي معيط قالت سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم Yaqul, anasema Umm Kulthum binti Uqba ibn Abi Mu'ayt, nimemsikia Mtume wa Allah sala na salamu ziwe juu yake akisema, laisa alkadhabu alladhi yuslihu baina an-nasi fayanmi khaira au yaqulu khaira, kwamba muongo si muongo yule ambaye yuslihu baina an-nas, yule anayewasuluhisha watu, yule ambaye anawasuluhisha watu, fayanmi khaira, akapanda khairi, au yakulu khaira, akawa anasema kweli, akapanda khairi bimaana akawa ameiongeza ile khairi ilipatikane baina ya watu kuwa pamoja, au akasema jambo lilokuwa la khairi. Wazi kwamba mtu akifikia kwamba ili watu waelewane inabidi aseme uongo, basi anaruhusiwa mtu kusema hivyo. Lakini masala khilafia baina ulama, baadhi ya watu wanasema uongo haufai moja kwa moja, hakuna jinsi ya mtu kusema uongo isipokuwa yale maeneo ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ameyaruhusu, kama itakavyokuja katika hadithi, isipokuwa yale ambayo maeneo Mtume sallallahu alayhi wasallam ameyaruhusu. Mathalan, inamtosha mtu kusema lakini asikusudie uongo, yani atumie yale matamshi ambayo ikiwa atakuwa hanayo yule aliyemkusudia basi atakuwa nayo mwingine. Mathalan, fulani anakupenda, fulani yuhibbu li'annahu min almuslimin, wa la shaka anna fulanan yuhibbu almuslimin, fulani anampenda kwa sababu ni katika waumini, katika Waislamu, na hapana shaka kwamba yule ambaye aliyegombana naye anawapenda Waislamu na yeye ni katika Waislamu, basi mapenzi yake yanaingia katika umumu ya wale Waislamu ambao anawapenda. Ukisema, ukiwa unamwambia hivyo, ukiwa wakati unatamka kusudia ile ya umumia ambayo iliyokuwa huku, na si kwamba fulani anampenda kwa maana unamdanganya kwamba kamkusudia yeye hususan. Lakini sasa mimi nawapenda Waislamu, hata kama sijakwambia uende kumwambia fulani kama anampenda, katika wao pia na yeye yumo. Yadkhul. Au wallahi fulani yad'u laka alkhair, fulani akuombea wewe dua nzuri, na inaingia katika dua zile za Islam. Kama unapokuwa unaomba dua kwa nafsi yako na unawaombea Waislamu wengine, Rabbana atina fid dunya hasana anta wa ghairik wa fil akhirati hasana wa qina adhaba nar, wewe na waumini wengine. Kwa fulani nakuombea dua kwa maana ya mlango huu. Tunafahamiana? Hii ni kwa wale ambao wanasema kwamba uongo haufai sio katika yale maeneo ambayo Mtume ameyataja kwa jina, kama itakavyokuja katika hii lafzi. Baadhi akasema kwamba ikiwa ni katika sulh mutlaka uongo unafaa, kama ilivyokuja katika hadithi hii ambayo ni am mutlaq, malaysa al-kadhabu alladhi yuslihu baina an-nasi fayanmi khairan au yaqulu khaira, kutaka kwamba waliokuwa wagomvi waweze kuwa katika hali ya kupendana na kukubaliana na kuwa kitu kimoja. Wa fi riwayati Muslim ziyada, walam asmahu yurakhisu fi shay'in mimma yaquluhu an-nas illa fi thalathin. Katika riwaya Muslim imekuja ziada kwamba sijawahi kumsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akiruhusu kitu chochote katika yale wanaosema watu isipokuwa mambo matatu. Tani alharba, vita. Sawa, mnadanganya bana, sisi tutakuwa tunakwenda huku, kumbe mmebadilisha njia. Wal islahu baina an-nas, na kuwasuluhisha watu. Wa haditha ar-rajuli imra'atahu, na maneno ya mtu mwanamume kuongea na mkewe.
Anaruhusiwa kumuongopea ili kujenga yale ule muashara zaujia kuwa mzuri. Wa haditha almar'ati zawja, na maneno ya mwanamke kumwambia mumewe. Na wakati mwingine story tu ambazo hazina kichwa wala hazina miguu, story za uongo, sio za kumuongopea yeye kuhusiana na yeye, unamuongopea tu kuhusiana na maneno afurahi furahi, yani mazungumzo yale ya kupeleka muda mbele, ambaye mume anatengeneza muashara kwake na mke anatengeneza muashara kwa mwenzake. Katika nukta hizi tatu, Ummu Kulthum binti Uqba bin Abi Mu'ayt anathibitisha kwamba lam asma'ahu yurakhisu fi shay'in mimma yaquluhu an-nas illa fi thalath. Katika hadithi ya 250 ambayo ni hadithi ya tatu katika hadithul bab, qala rahimahullahu ta'ala fima naqalahu an Aisha radhiyallahu anha qalat sami'a Rasulullah sawta, yani sami'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sawta khusumin bilbabi 'aliyatan aswatuhuma wa idha ahaduhuma yastawdi'u al-akhara wa yastarfiquhu fi shay'in wa huwa yaqul wallahi la af'al fakharaja alayhima Rasulullah sallallahu alayhi wasallam faqal aina almuta'alli 'ala Allahi la yaf'alu al-ma'rufa faqal ana ya Rasul Allah falahu ayu dhalika ahabba. Muttafaqun alayh. Maana yastawdi'uhu ay yas'aluhu an yada' anhu ba'da daynihi wa yastarfiquhu ay yas'aluhu ar-rifqa wal muta'alli ay al-halif. Hadithi hii ipo katika mlango kama tulivyosema ya al-islahu baina nas, na muallif rahimahullah ta'ala chini ya mlango huu aleta al-ayat katika suratu Nisa, la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin au ma'rufin au islahin baina nas. Hii ni 114 katika An-Nisa. Katika An-Nisa 128 wasulhu khair. Katika Anfal fattaqullaha wa aslihu dhata bainikum, aya ya kwanza. Kadhalika Hujurat aya ya 10, innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhwaykum. Aya zote zinaonyesha ahamiyat al-islah baina an-nas. Anasema al-Imam an-Nawawi katika hadithi aliyonukuu kutoka kwa sahabia Ummul Mu'minin Aisha radhiyallahu anha qalat sami'a Rasulullah sauta khusumin bilbabi, siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallama alisikia sauti ya ugomvi. Khusumin, ugomvi, watu wakipishana maneno mlangoni. Aliyatan aswatuhuma, masauti yao yalikuwa yapo juu, kila mmoja anajaribu kumweleza mwingine kile anachokihitaji. Qala wa idha ahaduhuma yastawdi'u al-akhar, mmoja wao alikuwa anamuomba mwingine ampunguzie deni lake. Mmoja wao alikuwa anamuomba mwingine ampunguzie deni lake. Na Katika baadhi ya riwaya zimeeleza kwamba kisa hichi kilikuwa baina ya mtoto na mzazi wake, mtoto na mama yake. Wazi kwamba mama alitumia pesa ya mtoto au mali ya mtoto, mtoto akawa anamlaumu mama yake. Mama akamwambia, pesa hii nimeichukua kwa ajili ya kula au nimechukua kwa ajili ya kutoa sadaka. Mtoto akawa anaonyesha kutokuridhia katika baadhi ya riwaya. Na kauluhu fa idha au wa idha ahaduhuma yastawdi'u al-akhar ay yatlubu minhu an yatraha shay'an min al-haqq, yatlubu minhu, yule aliyekuwa anamuomba mwingine an yadha anhu ba'd dainihi, yani anataka kutoka kwa yule mwingine anayemdai aondoe sehemu katika haki yake ya deni, sehemu katika haki yake ya deni, au yana sehemu katika haki yake ya deni. Wanasema ulama kwamba ni mtu anakudai shilingi milioni 1 mathalan, sawa, ambayo hiyo milioni 1 alikuuzia mathalan pikipiki, alikuuzia pikipiki kwa shilingi milioni 1, na yeye hiyo pikipiki alinunua shilingi 900,000, sawa, alinunua shilingi 900,000. Kwa hiyo ukiwa unamuomba yule ambaye anayekudai aondoe sehemu katika haki yake, maana yake ni kwamba unamuomba apunguze deni litakalokuwa limepunguza kiwango cha ile pesa yake ambayo ni 900,000, ambayo ndo rasul mal, ule mtaji wake. Ile 900,000 abaki anakudai 500,000, aondoe takriban 400,000 au 200,000 au 100,000. 100,000 au 300,000. Hiyo ni nukta ya kwanza. Yatlubu minhu an yatluba shay'an min haqqihi. Sawa? Hii moja katika tafsiri. Na qauluhu wa yastarfiquhu ay yatlubu minhu an yutriha ar-ribh au an yatraha ar-ribh, ambapo kwenye milioni 1 faida yake ilikuwa ni 100,000. Kwa hiyo mfanya uwepesi kidogo, nikulipe zile 900,000 ambazo ulizinunua, ubaki na mtaji wako, ili mimi nibaki nadaiwa 900,000. Yatlubu minhu madha arif, yasaluhu rifqa, kama ilivyokuja katika nas, katika kitabu cha muallif rahimahullah ta'ala. Wa huwa yaqulu wallahi la af'al, wakati akimuomba kuima mfanyie wepesi kwa kumuondolea sehemu katika haki yake, hawamfanyie wepesi wa kumuondolea sehemu katika faida. Yule anayedai anasema la af'al, wallahi la af'al, bi maana sikupunguzii la hadha wala hadha, sikukuondolea sehemu katika haki yangu ambayo ni rasul mal, mtaji, sawa, au kuondoa ile faida ambayo mimi nilikuwa naitarajia kuipata wakati nakukopesha. Fakharaja alayhi ma rasulullah, yani baada ya kuwa wanazozana masauti yao yakapanda. Mtume sallam alipowasikia akatoka kuwaendea wawili wale. Faqala aina almutaalli ala Allahi la yafalu alma'rufa. Mtume sallam akamfesi moja kwa moja yule aliyekuwa anaapa wallahi la afal. Yuko wapi yule ambaye aliyekuwa anaapa kwa Allah kwamba hatofanya wema? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa inkana dhu usratin fanadhiratun ila maisara, ikiwa mwenye kudaiwa atakuwa na uzito basi angalieni wepesi, kama ni kumpunguzia deni, kama ni kumsamehe, kama ni kumwongezea muda wa kulipa, lakini msimtie uzito kwa kumlazimisha kulipa kila asicho kiweza kwa wakati ule. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, aina almutaalli ala Allah la yaf'al ma'ruf. Almutaalli maanahu alhalif mina al-aliya, mina aliya au al-aliya wa huwa alhalf. Qala Allah ta'ala walladhina yu'luna min nisaihim, masala ya ta'liq almar'a, tanaapa kwamba atakaa na mke wake hato muingilia kwa muda fulani. Yahlifu, anaapa alla yataa zawjataha au zawjataha bi muddati alfulaniya. Kadhalika Allah ameeleza katika kisa cha Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu, hadithi ile ya ifk kwa sahabiyu aljalil almusamma bi Mistaha fi qissati al-ifk. Allah anasema wala ya'tali ulul fadli minkum was-sa'a an yu'tu ulil qurba. La ya'tali bimaana la yahlif, lianna Abu Bakar radhiyallahu ta'ala anhu halafa alla yunfiqa ala Mistah, aliapa kutokumpa mali na kumhudumia Mistah baada ya kuonekana naye ni miongoni mwa watu ambao alioingia katika ile fitna ya munafiqun. Anaingia ni neno ya ta'allab maana halaf. Wazi. Faqala, akasema ana ya Rasulullah, ni mimi ewe mjumbe wa Allah. Falahu ayu dhalika ahabba, falahu ayu dhalika ahabba. Wazi. Ana ya Rasulullah, ni mimi ewe mjumbe wa Allah, ni mimi ndiye niliyekuwa nikiapa. Kisha yule bwana akataraja pale pale, baada ya kusikia swali la mtume tukasema achukue kile anachokipenda katika hiki nilichokuwa nikimdai. Angalia watu walivyokuwa wakiona kuna hali fulani ya kuingia katika mukhalafa, basi hapo hapo anakuwa rahisi kutaraja. Wazi? Hapo hapo anakuwa ni rahisi kutaraja. Muttafaqun alayhi. Maana yastawdhi'uhu ay yas'aluhu an yad'a anhu ba'd dayni, anamuomba muondolee baadhi ya deni lake. Wa yastarfiquhu ay yas'aluhu rifqa, anamuomba amfanyie uwepesi. Walmutaalli alhalif, walmutaalli ay alhalif. Na kile alichomuuliza anakitaka ima ni kile ni moja kati ya vile vitu viwili, yastawdhi'uhu au yastarfiquhu, yani imma an yad'a lahu ar-ribh au yad'a lahu rasul mal. Qala rahimahullahu ta'ala fima naqalahu an Abi al-Abbas Sahal ibn Sa'd as-Sa'idi radiyallahu anhu. Hadithi yotangulia muttafaqun alayhi. Anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam balaghahu anna bani Amr ibn Auf kana bainahum sharrun fakharaja Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yuslihu bainahum fi unasin ma'a. Asema Imam an-Nawawi rahimahullah katika hadithi aliyonukuu kutoka kwa Abil Abbas Sahal bin Sa'd as-Sa'idi ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ilimfikia habari, balaghahu, ilimfikia habari anna bani Amr ibn Auf, kwamba kabila la Amr ibn Auf kana bainahum sharrun, wao kwa wao walikuwa na ugomvi, Kulikuwa kuna shari imetokea baina yao. Taarifa ilipomfikia Mtume sallallahu kwamba kabila fulani lina shari baina yao, fakharaja Rasulullah yuslihu bainahum fi unasi ma, akatoka Mtume sallallahu kwa ajili ya kuwasuluhisha watu hawa Banu Auf ibn Amri au Bani Amri ibn Auf radiyallahu ta'ala anhu, sawa, fi unasi ma, akiwa pamoja na watu, tukakwenda akiwa na watu. Fahubisa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hubisa, ile sulhu ikawa ndefu, akazuiliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam huko kwenye ile sulhu inda Bani Amr ibn Auf, ambao ni nje kidogo ya mji wa Madina. Wahanati sala, na wakati wa sala ukaingia. Ulipokaribia wakati wa sala, fajaa Bilal ila Abi Bakr radhiyallahu anhu, Bilali akaja kwa Abu Bakar Allah muiradhi. Faqala, Bilali akasema, ya Aba Bakr, e Abu Bakar, inna Rasulallah sallallahu alayhi wasallam, hakika mtume wa Allah sala na salamu ziwe juu yake, kad hubisa, amezuiliwa huko na ukubwa wa sulhu na urefu wa muda wake. Wahanati salatu, na muda tayari likwishaingia, qaruba sala, qaruba wakati sala. Fahal laka anta umma nnas, je, unaweza kuwasalisha watu kuwa wewe imamu wao? Ama ya ummu imam, antakuna imaman fi salatihim, sawa. Faqala na'am, sema ndio. Inshita, ikiwa wewe muadhini wa mtume ukipenda hivyo, kwa sababu wewe ndio unayeweza kuisimamisha hiyo sala ili mimi niswalishe. Inshita, ikiwa utaweza kufanya hivyo. Na hii kuonyesha namna gani masahaba walikuwa wanaheshimu ule utaratibu, na kwamba jambo lile la kuswalisha Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu, pamoja na kwamba mtume hayupo, lakini alitaraji lazima kwanza Bilali aone hivyo, atake hivyo. Pamoja na kwamba Bilali ni mtumwa aliyeachwa huru na alinunuliwa na akaachwa huru na Abu Bakar, ni maula lahu, ni maula wake, sayyidi wake, lakini Abu Bakar amerudisha jambo hilo kwa Bilal. Faqama Bilal wa taqaddama Abu Bakar, Bilal akakim swala, Abu Bakar akatangulia. Fakabbara wa kabbara an-nasu, sawa, akatoa takbira al-ihram na watu wakatoa takbira al-ihram, kwa maana ya kuingia kwenye swala. Muda mchache ndani ya swala, wajaa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yamshi, Mtume sallallahu alaihi wasallam aishaingia kwenye swala, akaja akiwa anatembea, fi sufufi, katika safu, hata kama fi safi, mpaka Mtume salama akasimama kwenye nini? Kwenye safu. Naye anataka kuswali nyuma ya nani? Nyuma ya Abubakar. Watu waliomuona Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama, fa akhadha an-nasu fi tasfiqi, watu wakaanza kupiga makofi. Wanamwambia Abubakari, mwenye kibla chake na mimbari yake na mihrabi yake ishafika, ondoka aswalishe, sababu hairuhusiwi kusema katika sala. Kwa hawajui hukumu ya jambo hili wafanyeje, wakakalia kupiga makofi. Wakana Abu Bakar rawi hadha alhadith au hadhihi alqissa, wazi, anasema hivi: wakana Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu, na Abu Bakar radhi za Allah ziwe juu yake, La yaltafitu fi salatihi, alikuwa hana tabia kugeuka geuka katika sala kama ilivyokuwa baadhi ya watu, mara kajikuna hapa, mara kageuka huko, mara kaangalia juu, mara kaangalia pembeni. Atakayeingia msikitini akisikia nyayo tu atajitahidi hata ampige jicho la upande upande. Khushu inakuwa ndogo. Abubakar alikuwa na khushu. Hii ni maana ya maneno haya, kwa maana Abubakar alikuwa akiingia katika sala na anakuwa na khushu ya hali ya juu. La yaltafitu fi salatihi. Falamma si ndio? Falamma akthara an-nasu tasfiqa, watu walipozidisha kupiga makofi, iltafata, akaona ageuke. Faidha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mara anageuka tu anampiga jicho Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fikra yake naona sasa Mtume ishafika. Mtume sallallahu alaihi wasallam fa ashara ilaihi Rasulullah sallam, Mtume akamwashiria kwamba endelea makanak, endelea tukuswalisha. Farafa Abu Bakrin yadahu radiyallahu ta'ala anhu fahamida Allah. Abu Bakar alichokifanya aliinua tu mikono yake akawa amemshukuru Allah. Naelewana? Waraja alqahqara, akarudi kinyume nyume bila kugeuka, anarudi hivi. Waraja alqahqara waraahu, nyuma yake, hata qama fi safi, mpaka akasimama naye katika safu. Fataqaddama Rasulullah, Mtume sallama akatangulia mbele. Fasalla linnasi, akawasalisha watu sala aliyokuwa ameanza nayo nani? Abu Bakar. Falamma faragha, alipomaliza sala Mtume sallam, aqbala ala nnasi faqala, aliwageukia watu akasema, ayuha nas, enyi watu, malakum hina nabakum shay'un fi salati, mna nini nyinyi? Malakum, mna nini nyinyi? Hina nabakum shay'un fi salati, pale lilipokupateni jambo katika sala la kuona kwamba hafai Abubakar kuendelea kusali na atakiwa atoke ampishe Mtume. Wazi? Hina nabakum shay'un asabakum shay, akhadhtum fi tasfiqi, mkaanza kupiga makofi. Kwa nini mmefanya hivyo? Inama tasfiqu linisa, haika tabia kupiga piga makofi ni tabia ya wanawake. Na hii si tu kwenye swala, hata ile mtu akiongea kitu cha kufurahisha kapiga makofi, sawa, ile ni tabia ya nani? Ya wanawake. Maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam haya, manabahu shay'un fi salatihi, yeyote atakayepatwa na jambo katika sala yake akawa anataka kumzindua nani? Imamu, faliyakul, aseme subhanallah. Sawa, yani utakasifu ni wa Allah. Fa innahu la yasma'u ahadun hina yaqulu subhanallahi illa iltafat. Sababu tabia tu ya kimaumbile, unatembea hivi unaelekea mbele, ukisikia subhanallah lazima ugeuke. Hakuna atakayesikia subhanallah isipokuwa atageuka. Hakuna atakayemsikia mtu yoyote anasema subhanallah isipokuwa atageuka. Ya Aba Bakri, kisha akaja kwa Abu Bakar. Ile ya kwanza ilikuwa ni am, hii ya pili Abu Bakar, ma manaka an tusalli bin-nasi hina ashartu ilaik, nini kilichokukataza kilichokuzuia kuwasalisha watu nilipokuashiria makanak, endelea. Faqala Abubakar, Abubakar akajibu, ma kana yanbaghi li ibni Abi Kuhafata an yusalli bin-nasi baina yaday Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, haikuwa yafaa kwa huyu mtoto wa Abi Kuhafa ambaye ni yeye Abubakar, Abdullah ibn Abi Kuhafa ndio jina lake, wazi, awaswalishe watu mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani na Mtume akiwa nani? Akiwa maamuma wake. Ma kana yanbaghi, ma kana yanbaghi. Muttafaqun alayhi. Alhadithi umepokea Bukhari na Muslim. Wazi. Mahallu shahid Kana bainahum sharrun fakharaja Rasul sallama yuslihu bainahum fi unasin ma'ahu. Wazi? Na mlango wetu ni babu lislahi baina an-nas. Aiyo. Naktafi bihadha, Allahu a'lam. Wa sallallahu sallam wa baraka bila Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.